Mwanangu.
Fresh mwanangu.
Freshi.
Unakuaje?
Good.
Juzi kati hapo uliniita vitu kwamba una nini?
Na idea ya kuigiza moja kali, yani idea kali yani. Sikia, mimi iko idea iko hivi, mimi nitaigiza kama mmiliki wa Mlimani City. Alafu wewe utaigiza kama mlinzi wa kule gereji.
Igize kama mlinzi wa kule gereji ya Mlimani City.
Unafaa.
Hebu kwanza sikia. Kwanza wewe kwa muonekano gani wewe umiliki uonekane kama mmiliki wa Mlimani City?
Hii kwanza na mwili wa kuvaa suti, pia ni kamboi kingine kifua.
Kwa kifua.
Kifua.
Oh my God. Ila na wewe bwana mdogo wewe. Yaani kila siku ukiniita hapo una idea zako tu za kijinga.
Ehe.
Kwa hiyo igize kama mtu wa Mlimani City.
Naweza na Watanzania wakaamini. Onioni wakaamini kwamba ni mmiliki.
Kwa muonekano huu. Sasa kwanza nikakwambia mambo ya Wensam na mmiliki wa Mlimani City yanaendana. Idea za kishamba hizo mwanangu.
Njoo basi.
Kila siku mwanangu mimi nakwambia kila siku igiza idea zako za kishamba mwanangu.
Fresh, njoo basi. Nisikilize.
Naondoka bwana, achana mimi.
Kumbe ni tabu. Ni tabu.